Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana. Mimi sio mgeni hapa Kericho, sipendi kujisifu, sitaki kurejelea yale wenzangu wameyaongelea, lakini shughuli ya leo tuko hapa kumsindikisha ndugu yetu William Cheruiyot Koroso ambaye alikuwa rafiki yangu wa karibu. Licha yeye kuwa OCPD kule Matuga Sub County Kwale, mimi alikuwa rafiki yangu wa karibu na alikuwa rafiki wa ukweli, na mimi pia nakuwa rafiki wa ukweli kwa marafiki zangu wote. Kwa familia tunawaombea Mwenyezi Mungu awapatie nguvu kwa huu wakati mgumu ambao mnapitia. Sote sisi tumepitia majonzi kama hayo, kwa sababu mimi nilipoteza wazazi wangu wote wawili, baba na mama, tukapitia hiyo wakati mgumu, na kila familia hapa itapitia huo wakati mgumu. Mimi huongea kila saa kwa matanga, lakini watu wanaona kama mimi labda nafanya matani ama nakosa heshima, lakini sikosi heshima kwa sababu imeandikwa kwa maandiko, kwa Biblia, kwa Korani, kila mtu yule ako hapa siku yake ikikufa atakufa. Huyu mzee yeye ameenda kutuandalia mahali ile sisi tutaenda. Ni siku yao tu ambayo haijafika, lakini God forbid atuombeani kufa, lakini mjue nyote nyinyi mtakufa. Kwa hivyo sisi sote nyinyi ni maiti in waiting, maiti watarajiwa. Kwa hivyo mzee Cheruiyot ameenda kututangulia, na kati ya urafiki yetu, kabla tujue atatuacha, aliniambia ako na kijana anaitwa Brian. Brian kuja. So marehemu alinikabidhi huyu Brian kama bado yuko hai. Brian amesoma, ako na degree ya actuarial science. Nikamwambia nipatie CV, nitajaribu kwa marafiki, lakini wacha hii mzigo nikuondolee. Mimi nitakuandikia Brian kazi anisaidie kwa kampuni zangu kwa mshahara kidogo ya 40,000 per month. So marehemu akiwa hai aliniachia huyu mtoto. Kwa hivyo mimi nasema shetani ameshindwa, kwa sababu mimi nitaendelea kukaa na Brian vile marehemu aliniachia. Lakini Brian amepita zaidi, ni kijana brilliant, clever. Nitajaribu, bado niko na nguvu kidogo za siasa hapa na pale. I still have very strong political muscles. Tutaangalia mahali anaweza andikwa kazi, mahali akuwe na job security, pensionable job, tutamtafutia kazi kubwa kwa serikali. But kwa sasa nitaendelea kukaa na yeye, na in fact vile mzee ametuacha, mimi nitakuongezea mshahara sasa, nitakulipa 60,000 per month. Enda ukae.